Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri leo ikiwa ni Machi 18 mwaka 2022. Mimi ni Van_Msumi. Mabingwa wa soka nchini klabu ya Simba imeondoka leo alfajiri kuelekea nchini Benin kwa ajili ya mchezo wa mzunguko wa tano wa hatua ya makundi ya kombe ya shirikisho barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, huku akitarajiwa kuwasili majira ya saa 5 asubuhi nchini humo. Simba ambao ni kinara wa kundi D akiwa na alama 7, iwapo atapata ushindi ataweka matumaini mbele ya kusonga hatua ya robo fainali, huku mchezo huo ukitajwa kuchezwa katika uwanja wa Stade Amant General Mathieu Kérékou mjini Cotonou nchini Benin, kutokana na uwanja wa Robert Champroux uliopo mjini Abidjan kukosa vigezo kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, na hivyo ASEC Mimosas kulazimika kucheza michezo nyumbani nchini Benin. Klabu ya Yanga leo itaendesha zoezi la kuchangia damu kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili katika zoezi la kusherehekea mwaka mmoja tangu Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan kuingia madarakani. Huku kesho ikiwa ndio siku ya kilele, klabu hiyo itafanya zoezi la usafi kwenye maeneo mbalimbali ya nchi, huku mchezo wao dhidi ya KMC utakofanyika katika uwanja Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku ukiwa ni wa kuhitimisha kilele cha mwaka mmoja tangu Rais Samia aingie madarakani. Kabla ya kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la jana lililouliza: kocha raia wa Brazil Marcio Maximo alijiunga mwaka gani kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars? Jibu ni kwamba kocha Marcio Maximo aliifundisha Taifa Stars kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2010 mkataba wake ulipomalizika. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo inayouliza: klabu gani ni bingwa mtetezi wa michuano ya kombe ya shirikisho barani Afrika na inatoka nchi gani? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Nyota wa Detroit Pistons Sadiq Bey amefunga alama 51 zikiwa alama nyingi kwake kwa msimu huu kwenye ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA, sambamba na kufanya rebounds mara 9 na kutoa assist mara 8 na kutupia mara 10 kwa 3 pointers kwenye ushindi wa Piston wa alama 134 dhidi ya 120 za Orlando Magic mapema leo alfajiri. Draw ya hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League sambamba na ile ya Europa League inatarajiwa kupangwa leo kwenye mji wa Nyon nchini Uswizi. Upande wa Champions League, vilabu vya Bayern Munich the Bavarians, Villarreal Nyambizi ya Njano, Chelsea the Blues, Real Madrid Rossi Branco, Manchester City, Benfica, Atletico Madrid na majogoo wa Merseyside Liverpool vitajua hatima yao leo, huku upande wa Europa League vilabu vilivyotinga hatua ya nane bora ni FC Barcelona, Rangers, West Ham United, Atalanta ya Italia, Sporting Braga, Frankfurt ya Ujerumani na Olympique Lyon ya nchini Ufaransa. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuhusu klabu ya Simba katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Simba atakuwa na mechi ugenini dhidi ya ASEC Mimosas Jumapili ya Machi 20, 2022. Simba mpaka sasa anaonekana na advantage kubwa ya kimahesabu na kimtazamo wa assumptions tofauti, kwamba tukisubiri dakika 90 za uhalisia. Hata ikitokea Simba amepoteza game dhidi ya ASEC Mimosas, atasalia na alama 7, ASEC atakuwa na alama 10. US Gendarmerie dhidi ya RS Berkane, Berkane ana nafasi ya kufuzu, atafikisha alama 9. Mechi ya mwisho hawa wawili wanakutana wenyewe kwa wenyewe, wakitoka sare watakuwa na alama 10, lakini mmoja akipata ushindi mmoja atakuwa na alama 12, na Simba atakuwa na mechi kwenye uwanja wake wa nyumbani ambao wana matokeo mazuri dhidi ya US Gendarmerie ambaye alipata naye sare ugenini, kuna uwezekano mkubwa akapata ushindi. Kwa hiyo ikitokea hivyo, Simba atakuwa na alama 10 kati ya US Gendarmerie, kati ya Berkane na ASEC Mimosas mmoja atakuwa na alama 12. Kama wakishinda, basi Simba atakuwa na nafasi ya kufuzu, lakini haya yote ni mahesabu ya assumptions, tusubiri dakika 90.
Kwa leo tulikusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufate kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.